Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Leo ni Ramadhani ya pili. Ilivyokuwa mwezi wa Ramadhani na funga ni ibada yenye fadhila na faida nyingi sana. Kwa namna yoyote ile, utaratibu na mpangilio wa sawasawa kwa mwanadamu katika ulimwengu, jambo kubwa, lazima wakati wa kuliendea uwe na mpango maalum. Ukiliendea bila ya mpango haliwezi kufanikiwa. Na hilo ndilo lengo la mazungumzo yetu haya, mimi na wewe mtazamaji, namna gani Ramadhani yetu iwe yenye tija. Kwa hiyo la mwanzo na la msingi kabisa ni lazima tuwe na mpango, na ile amelisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, akimuhusia mmoja wa masahaba wake, alimwambia la aqla katadbir, hakuna akili kubwa kama kuwa na mpango. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ametuonyesha, anasema inna kulla shay'in khalaqnahu biqadarin, anasema yeye kila kitu amekiumba kwa mpango maalum. Sehemu nyingine anasema wa in min shay'in, hakuna chochote kile illa indana khazainuhu, isipokuwa anasema kwake yeye ndiyo hazina yake. Wama nunazziluhu, na wala hatuteremshi illa biqadari maalumin, isipokuwa kwa mpango maalum, kwa kiwango maalum. Kwa hiyo utaona mpango ni jambo kubwa na muhimu ambalo linahitajika kwenye kitu chochote unachotaka kufanya. Lazima uwe na mpango kwanza. Bila ya kuwa na mpango huwezi kukifikia wala huwezi kufanikiwa. Ndio kwa msingi huo huo basi, Ramadhani nayo funga yenye fadhila kubwa, lazima tuwe na mpango. Na ili mpango wetu uwe sawasawa, kwanza tujifunze na kuelewa nini lengo la funga ya Ramadhani ambayo Mwenyezi Mungu ameifaradhisha kwetu. Lengo analisema mwenyewe ndani ya Qur'ani kwenye aya aliyofaradhisha funga, la'allakum tattaqun, kwamba nimewafaridhishia funga hii ili mpate kuwa wacha Mungu. Hilo ndio lengo la Mwenyezi Mungu la kututaka mimi na wewe kutufunge mwezi wa Ramadhani katika utaratibu anaupenda Mwenyezi Mungu na kuuridhia. Tukifata hivyo, sisi tutakuwa miongoni mwa wacha Mungu, na hawa wacha Mungu ndio wale ambao Mungu anasema hao ndo wamefaulu, maana wamepata radhi za Mwenyezi Mungu. Anasema katika Qur'ani, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wenye kumcha Mungu wamefaulu, kwamba wamepata radhi za Mwenyezi Mungu, wamepata kila kilicho kizuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa huruma, mapenzi yake Mwenyezi Mungu kwetu, ametuletea ibada hii ya funga. Tukiitekeleza vizuri, tunaingia katika wale wacha Mungu ambao hao ndio wamefaulu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, atujalie tuwe miongoni mwa watu hao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.